Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu ninayozungumza mbele yako ninaitwa John Vance Kafyome, ni mtumishi wa Mungu, ni apostle. Karibu kwenye mwendelezo wa vipindi vyetu vya GenZ Talk, na niko mbele yako leo, nataka kuzungumza tena na vijana wa rika la Gen Z, na somo letu la leo linasema kwamba kijana unayo nguvu ya kiroho ya kuweza kumshinda adui. Kwa namna nyingine adui tunamwita shetani. Na Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Waefeso ile sura ya 6 mstari kuanzia wa 12, kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali tunashindana na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ujumbe wangu wa leo utajikita kwenye andiko la waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 2, tutatazama kuanzia mstari wa 13 na wa 14. Neno la Mungu linasema katika mstari wa 13, nawaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Kwa tukilitazama hilo andiko, kile kipengele cha pili, Mungu anasema amewaandikia vijana kwa sababu wameshamshinda mwovu, wameshamshinda adui, wameshamshinda shetani. Kwa mantiki hiyo, nataka nikueleze kijana kwamba huna haja ya kujiona kwamba wewe ni dhaifu, huna haja ya kujiona kwamba wewe huna nguvu ya kuishinda vita ya kiroho. Yaani haijalishi unapambana na mapepo ya namna gani, unapambana na mizimu ya familia, unapambana na mizimu ya ukoo, unapambana na hali yoyote ya kiroho ambayo unahisi kwenye namna moja au nyingine inakuzuia kwenye kukua kwako, inakuzuia kwenye kuchanua kwako katika uchumi, katika fedha, katika malezi, katika makuzi yako, katika ndoa. Nataka nikuambie kitu kimoja kwamba kijana, unayo nguvu ya kumshinda adui. Ukitazama ule mstari wa 14, Mungu anasema hapo, nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Kwa hiyo jinsi gani kijana aitengeneze njia yake kwa kutii, akifuata neno la Mungu. Alafu Mungu anasema mnayo nguvu kwa sababu neno la Mungu linakaa ndani yenu. Kwa kijana, popote ulipo, kwa namna yote ile, unapodhani kwamba una udhaifu, umezingirwa, unazidiwa na haya mazingira ya kiroho, usiamini hicho kitu. Amini kwamba Mungu alishakupa nguvu ya kuweza kuzishinda madhabahu za giza. Kwa hiyo huo ni ujumbe wangu wa leo, na Mungu awabariki sana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.